Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ta ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, mchana, jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kucharachara huku kwenye ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Naam, bila shida, moja kwa moja acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Leo hii ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Katana, mambo yamebadilika tena kulingana na kuondoka kwa vikosi vya waasi wa M23. Leo hii Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, kundi la waasi wa M23 wameondoka maeneo ya Katana katika kambi zao, katika kambi lao. Walionekana kwa idadi nyingi wakipanda kwenye maroli yao wakielekea sehemu ambayo bado haijajulikana vizuri. Wanapoelekea kule ambapo kundi hili la M23 wanapoelekea hakujajulikana, lakini kuna habari zinasema kuwa wanaelekeza huko Uvira kuwaunga mkono wanajeshi wenzao ambapo wako karibu na mji wa Uvira maeneo ya Katogota. Habari zinasema ya kwamba huenda kutoka kwao na kuondoka kwao imesababishwa na umati wa jeshi la Jemadari Ngoma Nzito Kalembe ambaye aliwasili hapo Uvira na vikosi vingi, ambapo inasemekana ya kwamba aliwasili Uvira na vikosi 800. Lengo lake pia ilikuwa kuja kuhimiza wazalendo na kuambia wawe umoja, wasipiganie grade bali wa focus ama watie maanani yao kwenye kundi hili la waasi wa M23. Video zimeonyesha watoto wakiokota vitu vilivyoachwa na waasi wa M23 katika eneo ambao walikuwa wanadhibiti ama katika kwenye walikuwa wanaweka kambi lao ama kambi zao. Pia walionekana wakishangilia kwa kufurahia kuondoka kwa kundi hili la M23. Ushuhuda wa raia wanasema kuwa hawaamini kuwa kundi hili la M23 limeondoka huku Katana, ambapo wanasema inawezekana kuwa ni mchezo wao kama kawaida yao. Kwa hivyo sasa hii ni kumaanisha kwamba huenda hii siyo mara ya kwanza ukisikiza vile raia wanasema. Raia ambapo wanaendelea kutoa mwito wao kwa wazalendo na kuwaambia wasilale ili wawe makini ili wasije wakaanguke katika mtego wa kundi hili la waasi wa M23. Wanaweza kuwa wamejifanya kuondoka, kumbe wana njama zingine ama mbinu zingine ambazo wanazozipanga. Raia wanaambia wazalendo kuwa makini na kuwa macho ili wasije kuanguka katika wowote wa adui. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama saboni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kupata habari tunapozitoa. Kubonyeza button hili la alama la kengele ni jambo la maana zaidi kwa kuwa itakusaidia kupata notification ya kukuambia kwamba Kuna habari mpya ambazo zimeingia, kwa hivyo uwe wa kwanza kuzipata na kuzisoma. Hali kwa sasa siyo nzuri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tegemeo katika vita hii ilikuwa wazalendo ili waweze kushinda vita, lakini jeshi la taifa ni kama hawasaidii chochote kwa sasa. Kwa sasa kundi la M23 wameanza kutumia ndege za aina drone zisizokuwa na rubani kwa kushambulia wazalendo katika maeneo wanayoyadhibiti, kama vita iliyoripotiwa hapo jana juzi huko Nzibira. Jeshi hili la kundi la M23 limeweza kutumia ndege za aina za drone kwa kushambulia maeneo na vikosi vya wazalendo. Serikali haijafanya lolote lolote kuhusu mashambulizi haya na kuzingatia na mbinu za kuzingatia usalama wa raia na kuunga mkono wazalendo, ambapo wanajaribu kuzuia vikwazo na mashambulizi ya kundi hili la waasi wa M23. Swali ambapo wengi wanajiuliza, wanaendelea kujiuliza, je, inawezekanaje kundi la rebel kuweza kutumia vifaa kama hivi mkiwemo ndege za aina ya drone, lakini serikali yenyewe haitumii ndege hizi? Tunaona nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikiwa na ndege za aina ya drone pia na Sukhoi, lakini kwa sasa hawazitumie, bali kundi hili la M23 ndilo linaendelea kutumia ndege hizi kwa kushambulia upande wa wazalendo. Wengi wanajiuliza, je, serikali inafikiria nini ama haione nguvu hizo waasi wanazozitumia ili nayo iweze kutumia nguvu kama hizo ili waweze kukabiliana na kundi hili la waasi wa M23. Shida nyingine ni upande wa wazalendo huku Uvira, wazalendo wenyewe wakiendelea kuzozana. Hawa ni Wafuliro, hawa ni Wabembe, hawa ni Washi, hawa ni Wanyindu, hawa ni Wangoma Nzito, hawa ni Wayakutumba, hawa ni Wafoka Mike, hawa ni Warene, hawa ni wa fulani na fulani. Hii nayo ni shida kubwa ambapo unaona inapunguza ile kujitolea kwa wazalendo tulioshuhudia mbeleni, ambapo wazalendo walikuwa wanapiga adui vikali sana, lakini kwa sasa unaona kuna vile mambo yanaenda yakipungua kulingana na hii mizozano ya hapa na pale wenyewe kwa wenyewe, ambapo raia wanawashauri wazalendo kutozubaa na kuendelea kuzozana wenyewe kwa mambo madogo ili waweze kuweka lengo kwa kuzuia kundi hili la M23 kusonga mbele. Na hii raia wanasema ya kwamba wakiendelea kuzuzana wenyewe kwa wenyewe wazalendo, hii ni kumpea adui nafasi, na hii bila shaka ni kumpea msaada, kwa kuwa wakipigana wenyewe, wakizozana wenyewe kwa wenyewe, hii ni kumpea na ni kumhimiza adui huyu wa M23 na Twirwaneho ili wawe na nguvu na waweze kuwadhibiti na kuwazingira na kuwapiga raia. Kwa hivyo wanaiomba jeshi la wazalendo pamoja na viongozi kuelewana, kuwa na lengo moja na kujua ya kwamba adui ni mmoja, wote waweze kupigana kwa umoja. Hii ni wakati wa kusimama na kugombania nchi yetu ili waweze kugomboa Bukavu na maeneo mengine ambapo yamedhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Sina la ziada hapa, nipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Kwa hivyo usiende mbali, sisi tuko hapa asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa nasi, kukaa nasi Njia ni hile hile, hakuna kubadilika na hakuna njia mbadala, hakuna alternative yoyote, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa na kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Asante.